Kapindasum lilokuwa Arabal, kaunti ya Baringo, baada ya majangili kuvamia shule ya msingi ya kambi na maafisa wa usalama wa kitengo cha GSU waliokuwa wakishika doria katika eneo hilo katika shambulizi lililochukua muda wa takriban saa 2. Kulingana na chifu wa eneo hilo William Koech, shambulizi hilo lilisababisha mapigano ama mapambano makali baina ya maafisa hawa na majangili. Sheila Chelangat ana uketo wa habari hiyo.
Makabiliano makali ya risasi yalizuka kati ya washambulizi na maafisa wa usalama wa kitengo cha GSU eneo hili la Kapindasum lililoko Arabal. Ripoti zikionyesha kuwa mashambulizi hayo yalidumu kwa muda wa takriban masaa 2. Haya yakijiri baada ya majangili hawa kuvamia kambi la maafisa waliokuwa wameshika doria katika eneo hili.
Wa GSU wakawa wameenda patrol na ikawa kwamba karibu kilomita 1 kutoka kwa shule wakapatana na majangili, na walipopatana na majangili wakawapiga askari.
Muda mfupi baadaye majangili hawa pia walizingira shule ya msingi ya Kapindasum. Tukio hili linajiri wiki 3 tu baada ya majambazi kufyatua risasi katika shule ya msingi ya Kapindasum wanafunzi walipokuwa wakienda kupata chakula cha mchana. Shule hii ya Kapindasum ikifunguliwa mwaka huu baada ya kufungwa tangu mwaka wa 2019 kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara.
Sisi hatujatoka nje, hata tulilala mchana wote mpaka hata watoto wanakosa kukula.
Wakazi hapa wakisema kuwa wamehangaishwa na majangili hawa licha ya juhudi za serikali za kukabili hali ya utovu wa usalama katika eneo hili.
Imeshinda sisi sasa, imekuja kwetu na nataka kuua sisi bure, na sisi bado peleka hata vitu yao ni bure tu.
Sasa wanaitaka serikali kutimiza ahadi waliotoa mwezi wa Februari mwaka huu, wakiwapa hakikisho ya kukabili utovu wa usalama. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na.